Hello guys, saseni, hope mko poa, mimi niko poa kabisa. Karibuni sana kwa chaneli yangu, tafadhali na kuomba usubscribe, ulike na ucomment pale chini. And so guys, dunia ina mambo na mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mimi nikiwa nimekaa hapa najiuliza, Otty ni nani? Otty, Otty, asubuhi Otty, saa 7 Otty, usiku Otty, leo Otty, kesho Otty, next week Otty, next month Otty, next year Otty. Who is Otty? Muniambie who is Otty? Kwa sababu this one is too much. Too much oh. Hata kama ni nguvu za giza, hizo nazo ni gani? Hizo nazo ni gani zenye hazishingi kuOtty? Na Pastor J, umeishi kushika Otty na unamwacha tu. Unaishi kushika Otty unamwacha tu. Unakomboa wengine unawacha Otty. Who is this Otty? Eh? Vitu zenye Otty anafanya zote, hata akienda kwa Miriam anafanya kuumiza wewe Pastor J, hafanyi kuumiza mtu mwingine. Anafanya yote kukuumiza wewe, kuguza moyo wako, kwa sababu huko penye anaenda, hao watu wenye anachukua wote wako related na wewe, wako related na wewe, ama walikuwa wanakufanyia kazi. That's why Otty anawaendeaga na anawaendea kukuumiza wewe moyo. Kwani Otty hawezi okoka? Pastor J, kwani Otty hawezi okoka? Umemsamehe mara mingi, hata imeshinda 70 times 70 times 7, imeshinda hiyo, imeshinda jameni, imeshinda 70 times 7 iliisha kitambo, amepitisha. Umeishi kuhurumia mtu mwenye anashinda kukuumiza moyo wako, mtu mwenye ameishi kupea wasiwasi kwa maisha. Huwezi kaa vizuri, ukule ulale mzuri. Yaani ukilala tu unafikiria Otty, ukikula unafikiria tu mtu anakuja kukusumbua. Ni nguvu gani hizi Otty ako nazo? Haziwezi isha. Bravo alikuwa anatumia nguvu za giza. Ndio huyu si aliokoka? Bravo si aliokoka? Mavigumu alikuwa anatumia nguvu za giza, mchawi wa chao. Sikia mavingumu kakuja kuwa mawe ngumu. Saa hii tuko na James. Saa hii James si anajua Mungu? Tafadhali mniambie kama ninauliza vibaya ama vizuri. Si James alibadilika? Si at least ako kwa dunia yenye sisi tuko, anamtambua Mungu ni nani? Now tell me who is Otty? Because vitu zingine zinaweza kubotu. Pastor J, Otty anatumia nguvu za giza. Wewe una nguvu za Mungu. You have God's powers. Otty has satanic powers. Na tunajua vizuri hakuna siku satanic powers zitaovercome za Mungu. Hakuna. Hakuna. Uko na uwezo, Pastor J, uko na uwezo wa kuambia Otty kuwa kipofu hadi wakati utataka kuokoka ama kumjua Mungu ndio utakuja kuona tena. Uko na huo uwezo. Ikiwa unaweza omba kwa simu na Otty akule nyasi, it means you have powers of God. Yeah, you have powers from God. Uko na nguvu kutoka kwa Mungu ambazo amekupa. Maana huwezi pigana.
Wewe tu na Mungu. Ikiwa Otty anaweza chukua watu wako kupitia hizo nguvu za giza, si wewe unawarudisha kupitia nguvu za Mungu? Ulirudisha Miriam kupitia nguvu za Mungu, ulirudisha Brayo, eh? Mlirudisha Brayo hata kama alikuwa Pastor Elijah, alirudi kwa nguvu za Mungu, eh? Now mbona huyu mtu Otty asipate tu ile punishment mzuri, yaani apate tu, eh? Yaani apate tu ile punishment mzuri, unaona, punishment mzuri yenyewe atakuja kuwa anaona anasema, nilikuwa kwa mashetani, hii alama nakumbuka, nilikuwa kwa shetani nikamjua Mungu. Yaani Otty inafaa apate tu ile alama mzuri tu, yaani hata akiokoka atakuwa anakaa mahali anasema, ah, nilikuwa kwa mashetani nikapata hii alama, siwezi rudi. Pastor J, uko na uwezo, mbona unacheza cheza na Otty? Uko na uwezo wa kuambia Otty, Otty, kuanzia leo mguu moja haitakuwa inatembea until siku yenye utajitoa mwenyewe ukuje kusema nimeacha uchawi, nimeacha kutumika, nataka kumjua Mungu. Uko na uwezo, Pastor J, mi najua uko na uwezo huo, huwezi kosa, uko na uwezo huo huo, maana nguvu za shetani hakuna siku zitakuja kushinda za Mungu. Wewe uko na uwezo. Powers of God ni kama weapon yako, you can use it. Fanya Otty kipofu, fanya huyu jamaa kipofu. Wakati atakubali ameacha mambo na nguvu za giza, anataka kumjua Mungu, kuokoka, ndio atakuwa atarudi sawa kuona, ndio atakuja kuona. Pastor J, do something bwana, usiwache Otty akuhangaishe. Kwani Otty na hey. Usiwache Otty akuhangaishe Pastor J, do something. Ah, Otty, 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 Otty. Na Otty hata hana nguvu. Otty hana nguvu. Nguvu zenye ako nazo ni hizi za uchawi hizi. Manguvu zenye anawekwa ndani hizi za giza ndio zinamfanya kuwa anajiona ni yeye tu. Buru Otty akikuja kwa dunia ya sasa hii, Otty ana nguvu, unaweza mpiga vibaya sana. Otty ana nguvu. Ni hizi manguvu tu za uchawi zinampea hizo manguvu. Lakini hana say, Otty hana say. So Pastor J, it's now your time bwana. Umeteseka for long time. Na huyu jamaa anaenda kuguza watu wenye uliwahi onekana nao, watu wenye uko related nao, ndio anaenda kuguza, ndio wewe umie penye uko. Do something. Pastor J, fanya jambo bwana. Kwani who is Otty? Is Otty God? No. Amurisha huyu mjamaa kuwe kipofu. Ai.